Neno la Mungu linasema ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na nini? Na imani. Sasa naomba niweke neno hili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanachukulia kipindi cha neema kama vile hakuna dhambi tena inayohesabiwa. Hata ukitenda dhambi kesho kwamba haifanyeje? Haihesabiwi. Kwa sababu Yesu ametukomboa katika dhambi. Sikiliza neno hili linavyosema. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu. Amesema ni hapo wapi? Hapo kwanza, yani ni kipindi kilichopita. Anazungumzia past tense. Anazungumzia wakati uliopita. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, nalikuwa mwenye kuudhi watu, nalikuwa mwenye jeuri. Huwezi kusema eti namwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini kwa kusema hivyo tu basi hamna shida, dhambi zangu zimesamehewa, naendelea kutwanga maisha maadamu moyoni nimemwamini Yesu. Hiyo sio imani, huo ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kwamba ukiisha kumwamini Yesu umeingia kwenye mfumo mwingine wa Yesu. Umeuacha ule mfumo wako wa dhambi, umeingia kwenye mfumo wa utakatifu na haki. Na kutokea hapo unaanza kuishi maisha makamilifu.